Mtoro TV.
Kisema unashukuru maana yake ni nini? Shukurani maana yake ni kutenda haki juu ya kila kile ambacho kimo ndani ya maisha yako. Ndio maana shukurani. Maana fupi ya ile Mungu aliposema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishieni. Maana yake wewe wala usitafute jambo jipya katika maisha yako, yale yale ya utaratibu wako tu, kwamba Mwenyezi Mungu amenipa afya njema, nimeamka. Ukishaamka unatakiwa ufanyeje? Umshukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukuamsha salama. Tumeelewana vizuri? Sisi tukiamka tunaanza na nini? Unaanza na simu. Hakuna lopiga, hakuna meseji. Na kama utakosa meseji na simu, utafungua data kuangalia mtandaoni kuna lipi leo, ili usiwe wa mwisho kuyajua waliotembea mtandaoni usiku wakati umelala. Na kama bado limeisha, utajiunga haraka. Tumeelewana vizuri? Ndio cha kwanza utakachokiangalia hicho. Wewe haumshukuru Allah. Ukiamka kwanza mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye aliuchukua uhai wako usiku akakuacha wewe pale mzoga tu umelala pale hauna chochote, roho ameichukua yeye. Ukafika wakati wa asubuhi kumekucha, akakurejeshea roho yako. Haya, na wewe amka, nenda kapambane na maisha. Mshukuru yeye kwanza. Umeamka baada ya kumshukuru Allah, unakutana na ibada ya salatu al-fajr. Nenda katawadhe, jiandae na ibada ya sala. Basi kuna watu wanaamka asubuhi, ule muda wanaotumia kwenye simu kuangalia yaliyomo huko mitandaoni, ameamka saa 12 jua halijachomoza, lakini mpaka akimaliza akaiweka simu pembeni akatawadha aje kusali, jua limechomoza. Na sala yenyewe pia anaiswali nje ya wakati. Nini? Kwa sababu yuko busy na mitandao. Umefahamiana vyema? Kwa hiyo hapa Mtume anasimama katika ibada kwa ajili ya kumshukuru nani? Allah, kwa yale aliyomwahidi na yale aliyomthibitishia katika maisha yake. Vipi mimi na wewe ambao sio tu kuthibitishiwa kwamba tutaingia peponi, sisi wenyewe hakika hatuna. Sisi tuna swali, tukiulizana hapo, bwana wewe una uhakika peponi unaingia? Jawabu nalo. Ukiwa na imani yako utasema bwana, makadiri ya Mungu bwana. Na mwisho mwisho atakuja kutokea utasema haiwezekani mimi nikose pepo, ninasali sala tano, sadaka ninazotoa kila Jumatatu nachangia umeme na maji, kila Alhamisi natoa buku zangu za umeme na maji, ama kila mwezi namlipa mwalimu wa madrasa, kila mwezi namlipa imamu, alafu nikose pepo? Huyo labda huyo Mungu wa maboksi. Yaani ushajiandikia pepo kwa yale mazuri mwenyewe unaamini ndio unaoyafanya. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wao wenyewe hawakujithibitishia pepo, bali walithibitishiwa baadhi yao. Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo unaposema katika swala rabbi ighfirli, he Mola wangu wa haki nisamehe mimi, warhamni, na unirahamu, ni sahihi kuomba rehma za Allah, ijapokuwa tayari pale rehma unazo. Rudi katika Suratul Fatiha kule uliposoma Bismillahir Rahmani Arrahim. Mwenyezi Mungu alifungua Fatihatul Kitabi, alifungua kitabu chake cha Mwenyezi Mungu cha maneno yake matukufu baada ya kujilinda na shaitani aliyelaaniwa. Aya ya kwanza katika Suratul Fatiha ndani ya sala yako ulisema Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu anataja jina lake hapa. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye sifa ya kwanza anayokuletea katika utangulizi hapa, Arrahmani Arrahim, mwenye kurehemu, mwingi wa kurehemu. Wengine wamepita hivyo.
Mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, mwenye kuneema. Wengine wamepita hivyo, kila mmoja akapita alivyopita, lakini Rahmani ndio hizo rehma ambazo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipita kwa wanawachuoni wanavyokufasiria hii Ar-Rahman Ar-Rahim, wanakwambia hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonesha wewe ufalme wake na uungu wake katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu ndio ambaye anamrahamu kila aliyemuumba katika ulimwengu, kila aliyemuumba katika ulimwengu. Si ushawahi kutana na kibaka hiyo? Hujawahi kutana na Mission Town? Hujawahi kutana na muuzaji ya biashara haramu? Hujawahi kutana na mwizi? Hujawahi kutana na muongo? Naamini watu ambao tuko nao katika maisha yetu. Basi hata yule muongo anapotoka nyumbani kwake anakusudia kwenda kumuongopea fulani ili ampe chochote kitu akaweze kula, naye pia anatoka kule, naomba Mungu nisaidie, huyu bwana anikubalie nitakachomwambia. Anamuomba nani? Anamuomba Mungu. Hata huyo jambazi mwizi usiku anatoka kwake anakwenda kuvunja katika maeneo ya watu, katika maduka, katika mastoo na maofisi ya watu, ili achukue bidhaa zao, naye akauze apate chochote kitu. Akitoka anasemaje? Naomba Mungu nisaidie. Na akirudi salama anasema nashukuru Mungu nimerudi salama. Anamuomba nani? Mungu. Basi mchawi, chuma ulete, kila mmoja kwa nafasi yake hafanyi analolifanya isipokuwa anamuomba nani? Mungu. Tulisema siku moja hivi, hali ingekuwaje ingelikuwa hizi riziki ambazo ndo zinatuendeshea maisha yetu leo, hichi kitengo angepewa mmoja katika sisi. Mfano, unaambiwa kwa Kariakoo tunamchagua fulani awe yeye ndio anaidhinisha riziki za wafanyabiashara pa Kariakoo, kwamba siku wewe ukiamka unaona katika ubao wako, wewe leo utapata 15, wewe leo utapata 20. Yani Mungu ndo akamuidhinisha yeye afanye hivyo. Hali ingekuwaje hapa duniani? Dukani kwako tu umewaajiri uliowaajiri, mfanyakazi wako akikujibu jeuri tu, unaweza ukamtoa bila nauli siku hiyo. Unajibu mimi jeuri, mimi bosi wako najibu ovyo, unamtoa bila nauli. Mfanyakazi wako wa nyumbani uliomwajiri afanye usafi katika nyumba yako, ameosha vyombo, amevumisha chupa chai tu, unamkata katika mshahara wake. Mimi sijaokota vyombo hivi, nimenunua mimi. Amechoma nguo yako pasi, umempangua kunyoshewa na kwenda kuoga ili wahi kazini, uliporudi nguo ameunguza, unamwambia nakukata katika mshahara wako. Umekwenda kazini, uliporudi ukakuta kaunguza jiko lako la umeme, ameunguza friji yako kwa uzembe wake, ama amefanya chochote cha uharibifu, lakini ukitazama unaona kabisa huu ni uzembe wake, unamkata mshahara wake. Ushawahi kujiuliza, ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia anaminya riziki yako kwa yale unayomkosea yeye, leo wewe ungekuwaje? Ushawahi kujiuliza swali hilo? Ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimewaumba watu na majini wafanye ibada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuelekeza maisha yako yote ni ibada, kuanzia kuamka kwako, kuvaa kwako, kulala kwako, kuongea na watu, namna gani unatafuta riziki yako, kila kitu akakueleza ni ibada, ibada, mpaka unaporudi tena kulala nyumbani kwako, mpaka ule muda wa kukaa na mkeo katika faragha yenu ni ibada. Kila kitu anakuambia ni ibada, ibada, ibada. Msikitini humu kulala pia ulikolala, ukijua namna ya kumsoma Mtume Muhammad sallama ni ibada. Yaani wewe umelala unakoroma, lakini unapata thawabu. Yote maisha yako hayo Mtume amekufundisha, masahaba wakakuelekeza, mashehe zako wakakusomesha, wazee wako ukawaona wameyaishi na wewe ukawafuata. Vipi ingelikuwa na wewe kila unavyoacha kufanya ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia anaminya, mambo yangekuwaje? Kuna wakati Mungu anakuzuia mambo yako na ukasema mambo yangu yamekuwa mabaya, na mwingine akasema kabisa mambo yangu yamekuwa mabaya, nimejifuatilia, kuna mambo nimeacha, swali rakaa mbili nimeacha, huu mwezi wa pili naona mambo yamekuwa magumu, wacha nirudi katika ibada tena ya kusali, mambo yanyooke. Bado pamoja na huo ugumu unaouona, lakini bado Mwenyezi Mungu anakupa mipango mingi zaidi kuliko wema wewe unaomfanyia yeye.
Rabbi ighfirli warhamni, na unirahamu. Tunaziomba rehema za Allah hapa aendelee kutumiminia katika maisha yetu ya kilimwengu, pamoja na makosa tunayomtendea, lakini pia atumiminie pale tutakaporejea kwake kwa kuipata pepo yake. Wanafasiri wanatuambia Arrahmani Arrahim ndio Mungu ambaye anawapa riziki na kuwarehemu waja wake katika maisha ya kilimwengu pasina kujali dini zao, pasina kujali makosa wanaoyafanya, pasina kujali maisha wanaoyafanya ya kibri na kuyaishi mbele ya Mola wao, lakini Mungu bado anawapa riziki. Ni waja wake, amewaumba yeye mwenyewe. Lakini mwisho huko mtakuja kukutana siku ya malipo, ambako ndo kwenye maisha ya kudumu moja kwa moja, maisha ya milele. Ukifika kule ndio unaambiwa bwana, ile rehema ya kule, ile kufaa kwa maisha yale, leo wakati wake umekwisha. Ulichokipata kule leo wakati wake umefanyaje? Umekwisha. Leo ingia huku, fadhuku adhab alhariq, nenda kaonja adhabu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde na adhabu zake. Kwa ni maneno ambayo tuna wajibu wa kupenda kuyasoma, yaani sisi tunatakiwa tujilazimishe, ni wajibu. Rabbi ighfirli warhamni, wajburni, na uniunge, manake uniunge mambo yangu, unitengenezee mambo yangu, unitengenezee zile harakati zangu za kimaisha, unitengenezee ile mipango yangu ya kimaisha. Una biashara unafanya wewe, ndio unamwambia Mungu hapa, wajburni ya Rabbi, nitengenezee biashara zangu. Kweli kuna wakati upepo unakuwa ndivyo sivyo, basi nitengenezee, pamoja na kwa upepo kuwa ndivyo sivyo, nipate riziki. Mbona mimi nina familia, mimi ni mja wako, na wale wananitegemea mimi mja wako ya Rabbi. Tumefahamiana vyema? Rabbi ighfirli warhamni wajburni, lakini pia warzuqni, na uniruzuku. Na hapa ndio kwenye mambo kweli kweli, warzuqni, na unipe riziki. Kuna mafungu mengi katika riziki, sio yale ambayo mnaambiana katika nyimbo zenu kwa riziki mafungu saba. Riziki haipo hata mafungu saba. Ndio yale tunayosema au yale yanayosemwa na mashehe leo. Elimu zimehamia katika mitandao, dini imehamia katika vijiwe, dini imehamia katika vijiwe vya bodaboda, vijiwe vya kahawa, saluni, katika nyimbo. Mtu anasema mimi si fulani, mimi ndio kioo cha jamii, wakati Qur'ani ishasema huko laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kioo cha jamii ni mtume. Lakini mtu naye anatoka na nyumba hapa, mimi ndio kioo cha jamii, maana kaichukua dini kaiweka anavyotaka yeye. Huyu katoka riziki mafungu saba kwa mujibu wa tafsiri yake yeye. Riziki yako unaipataje? Riziki yako ni ipi? Kuna wanaosema riziki yako ni kile ambacho unakimiliki katika maisha yako. Hapo ulipo unamiliki nini? Una rasilimali zinazohamishika na zisizohamishika, zote ni za kwako. Kuna wanaosema kwamba hiyo ndio riziki yako. Umekwenda kuhangaika kutafuta cha kutafuta, ukapata mkononi mwako kwamba hiki ni cha kwangu na urudi nacho nyumbani kwangu, kabla hata hujatumia. Ndipo kundi la watu wanawachuoni wakasema hii ndio riziki yako. Una 50,000, una laki, ndio riziki ya kwako. Lakini wengine wakasema a, ni kile ambacho umekitumia na kikakupa manufaa katika maisha yako. Unaweza ukapata, lakini katikati ukapoteza. Unaweza ukapata, lakini kabla hujatumia Mwenyezi Mungu akachukua roho yako, hiyo sio chako tena. Lakini riziki yako ni kipi? Ni kile ambacho umekitumia kikakunufaisha. Ndio pale pakisimama mtu akasema, jamani, toeni sadaka, toeni sadaka, toeni sadaka jamani, hicho ulichokuwa nacho ni chako 50%. Ni kweli umekatafuta leo hii simu kweli ni ya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli hii kanzu ni ya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli hii mawani ni ya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli vitabu ni vya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli kama nina pesa ni ya kwangu, lakini kwa asilimia ngapi? 50. Vipi itakamilika kuwa 100%? Ni pale utakapotumia kile ulichokuwa nacho mpaka ukakimaliza, ndio riziki yako imekamilika.
Na 50,000 nikaitoa 50 hii, 20,000 nikaweka umeme msikitini, 10,000 nikaweka umeme madrasani, 20,000 nikampa mwalimu wa madrasa ama nikampa imamu. Hii utafanya mipango imamu, weka mambo sawa. Nimefanyaje? Nishatumia. Manake hapa hata nikifa hawawezi wakaja warithini wangu wakasema tugeni umeme wetu, umeme huo ni mirathi yetu. Hawezi kusema imamu ulipewa nauli na mzee kabla hajafa, tugee mzigo wetu. Ama shekhe ulipewa sijui chochote kitu na mzee wetu kabla hujafa, tugee. Hawezi kusema kwa sababu tayari alishafanyaje? Alishakupa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema Mtume siku hiyo, anawaambia masahaba, hakika ya mmoja wenu la ya'malu bi'amali ahli aljanna, anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi kabisa. Tukimwangalia tunashindana kusema kwamba huyu anakaa pepo daraja gani. Hatumzungumzii kwamba huyu anaingia peponi au haingii. Kila mmoja anakubali kwamba huyu peponi huyu, lakini tunashindana kwamba huyu atakuwa pepo gani, huyu daraja ya juu au ya katikati ama ya chini. Ndio mabishano yetu tunazungumzia kwa mujibu wa matendo na maisha anayoyaishi. La ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'u, mpaka inafikia wakati ukimwangalia unasema huyu bwana kilichobakia bado ni kufa tu ndo aingie katika pepo ya nani? Pepo ya Allah. Mwenyezi Mungu analeta utashi wake na mipango yake sasa. Fayasbiqu alayhi alkitab, maandiko yale aliyoingia mkataba akiwa katika tumbo la mama yake kwamba maisha yake ya duniani yaweje, alivyosaini kule, maandiko yanamtangulia kwamba wewe bwana, kweli hivyo ulivyoishi, lakini wewe uliandika umalize hivi duniani. Fayamalu biamali ahli nnari fayadkhuluha. Ghafla akageuka akafanya matendo ya watu wa motoni, mwisho wa siku akaingia motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika hao. Tulikuwa naye mwaka jana, miaka ya juzi, anatusalisha tarawih. Tulikuwa naye akituhamasisha kutoa sadaka, tulikuwa naye akituambia umuhimu wa kusoma dini ya Allah, tulikuwa naye akitufundisha dini ya Allah. Imebakia miezi mitatu, minne, mitano, wiki moja, wiki mbili, anaritadi ghafla. Tunashangaa, huyu bwana amekuwaje? Bwana ameritadi? Hatujakaa sawa, naambiwa amegongwa na bodaboda, amekufa. Huyu peponi, motoni? Motoni. Na kinyume chake ni vile vile, mtu anaweza akafanya matendo ya watu wa motoni mpaka ikafikia wakati mkasema, ah, hakika huyu ni shetani. Mzee wetu alikuwa anasema kuna watu wanafanya matendo mpaka inafikia wakati kama Ibilisi alivyomwambia Firauni kwamba hakika wewe sasa umepetuka mipaka, kweli mimi ndio nilokushawishi mpaka upotee katika njia na uwapoteze waja wa Allah, lakini sijawahi kudai hata utume mimi katika maisha yangu. Wewe unadai uungu, wewe umepitiliza. Basi na leo pia kuna watu wako hivyo hivyo wanafanya madhambi mpaka wanafikia wakati unasema hafi basi tukapumzika. Yaani unamwombea afe kwa madhambi aliyokuwa nayo na kwa shari alizokuwa nazo mtaani. Lakini Mwenyezi Mungu anageuza mipango. Ghafla unamuona anaanza kuja msikitini, alfajiri akosekana. Ghafla yeye ndio muadhiniji wa alfajiri, mwezi wake mmoja tu baada ya hapo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ameingia peponi. Huyo ndio nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo Mtume Muhammad sallam anawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajmain. Tumetokea katika riziki, warzuqni, na uniruzuku. Kwa hiyo riziki ni kile ambacho nakimiliki, na wengine wakasema riziki ni kile ambacho umekitumia kikakunufaisha mpaka mwisho wake. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wanapata riziki na wanazitumia katika manufaa. Wahdini, na uniongoe, maana kuniweke katika njia iliyonyooka, kwa sababu kama tunavyoona wako watu wanasali, lakini mwisho wa siku ukiangalia maisha yao hayafanani na zile swala zao. Lakini sisi tukisali, wanawachuoni wanatuwekea maneno kama haya, maana yake sala zetu ziwe ni sehemu ya kumwomba Allah atuongoze, pamoja na kuwa tunajiona tumeongoka, lakini pia endelee kutuongoza kusimama katika njia ya sawa sawa.
Waafini, na unipe afya, waafu anni, na unisamehe. Maneno haya ndio maneno ambayo tunaelekezwa kwamba ni sunna ama yatakikana mwenye kusali yasome pale anapokaa kati ya sijda mbili katika swala yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyaridhia, tusimame katika ibada kwa namna iliyokuwa bora, na tuwafikishe tuwe na sala ambazo zina manufaa katika maisha yetu, na tujalie dua kama hizi ambazo tunazisoma katika kila sala zetu, basi ziwe na tija na manufaa katika maisha yetu ya hakika.
Hii ni Mtoro TV.